Mzima, unaendeleaje?
Ah, salama tu. Vipi mwenzio naye ajambo?
Naye namshukuru Mungu yuko salama, mzima kabisa tena wa afya.
Karibu.
Ah, asante. Ila mimi sikai sana bibi. Nimekuja kidogo nikuletee chochote kitu. Naweza kukusaidia siku mbili tatu. Hii hapa mama.
Asante sana mjukuu wangu. Mwenyezi Mungu akuongezee kwenye utafutaji wako.
Asante bibi. Ila nakuomba chochote kinachohitajika usisite kuniambia.
Sawa mjukuu wangu, mimi nimekuelewa.
Ah, sawa.
Haya, nashukuru mjukuu wangu.
Haina shida eh?
Haya.
Bibi kashaondoka?
Eh, ameshaondoka.
Nimeona umepewa 10,000 hapo, alafu mimi mwenyewe sielewi hapa tunafanyaje?
Haina shida ndugu yangu. Mtampa nani kama sio wewe nyonga mkali aini?
Tarudi.
Naam baba.
Najua umeshakuwa na nilishakwambia toka siku za nyuma kwamba sitokuchagulia mwanamke. Nadhani unalijua hilo. Lakini katika ile familia ya Binyamiti kwa kweli siwezi kukupa baraka zangu. Ni familia imejaa kwa kila aina ya uchafu. Siwezi kukupa baraka zangu kwa familia ile. Hivi mwanangu, unafeli wapi? Eh? Hapo ulipo ndio mahali pekee pa kutafuta mwanamke mzuri na hivi iko hivyo. Wamejaa sana mtaani, wako wengi tu wenye heshima, wanajiheshimu vizuri, wenye nidhamu. Unafeli wapi mwanangu?
Baba, mimi nakuelewa. Tena nakuelewa sana mzee wangu. Unataka mwanao niwe kwenye mstari ulio sahihi. Lakini mzee wangu, Nyamiti mimi nimeishi naye mwaka mmoja, huu unaenda kumalizikia mwaka wa pili. Ananipenda, ananijali, ananithamini na mimi nampenda, namuonesha mapenzi yote kama mke wangu. Lakini mzee, nashindwa tu kuelewa niseme nini. Lakini baba, naomba nilifanyie kazi swala lako.
Unachoongea ni kweli, lakini una kitu kimoja ambacho ukijui. Yaani utambue kabisa kwamba tabia sio kama nguo. Hivi unajua?
Mzee, mimi nakuelewa sana. Lakini swala lako ni zito, sio la kukurupuka. Ila inabidi nikae chini, nitulize kichwa, nifikirie kwa umakini. Mimi na imani nitakupa majibu yaliyo sahihi.
Kama umenielewa na maana niliyoongea umeijua, basi hakuna tatizo. Lakini pia usije ukafikiria kwamba labda baba hapendi maendeleo yangu au hivi. Hapana, mimi nayahitaji sana maendeleo yako wewe, hata kama iwe leo nayahitaji sana, lakini kuangalia mahali palipo bora, sio tu kwamba mradi. Mimi nimeenda kuangalia kahawa hapo barabarani.
Mimi nipo hapo kidogo na kakara pumzika. Giza likishaingia mimi na tuondoke nyumbani. Leo nipo hapa nashinda hapa hapo.
Sasa si kwako? Ni kwako, lazima ushinde hapa. Mimi nitarudi muda si mrefu.
Mzee wangu nimekuelewa.
Karibu mwaya ndugu yangu. Hapa ndo nyumbani kwetu. Jisikie huru besti yangu. Sawa. Na pia usiwe na shida, vitu vyako vyote vitarudi, kila kitu kitaenda sawa. Yule Zaki namjua kuanzia utosini hadi unyayoni. Upo? Nikuletee nini? Maji au soda?
Asante sana. Nashukuru. Uturuki unarudi lini?
Ni muda sasa toka nimerudi. Na ni bora nimekuona. Maana na mchongo nataka unisaidie.
Wewe tena. Mchongo gani huo?
Hapo hapo. Nadhani unamjua Nyamiti. Yule tulikuwa tunajiuza wote pale Afrika sana.
Ndio nafahamu. Namjua vizuri sana.
Mchongo kwa hivi. Kuna mwanaume anaishi naye pale nyumbani. Yule mwanaume mimi nampenda sana.
Nampenda sana toka tupo shule tunasoma.
Wewe tena.
Ila nilishindwa kumwambia kwa sababu vile nilihamishwa shule, mara nimetoka nimeenda Uturuki. Narudi Uturuki dada nakuta anaishi naye. Sasa mchongo ndio uko hivyo. Nataka twende pamoja, umtongoze yule bwana, umpe pesa. Kwa sababu najua udhaifu wake.
Pesa. Shoga yangu. Wewe unanipa ni mitihani mkubwa. Lakini kwa sababu wewe ni shoga yangu wa muda mrefu sana, nitafanya juu chini. Si unajua mimi tena.
Asante sana Jamima. Ndio maana nakupenda.
Okay, nashukuru.
Na kila kitu kitaenda sawa, vitu vyako vyote vitarudi. Kwa sababu yule Zaki ni mtoto wa mama. Hasumbui hata kidogo. Nitamuonyesha sisi watoto tulitoka Uturuki tuna mbinu gani.
Upo?
Uliniambia utanipeleka nyumbani kwako. Kwa nini umenileta hapa?
Melissa, nafahamu nilikwambia nitakupeleka nyumbani kwangu. Lakini na matatizo na baba mwenye nyumba yangu, na hapa ameniambia nihame na nyumba sijapata. Nikipata nyumba nitakupeleka, nendo utakuwa mama mwenye mjengo. Shida iko wapi Melissa?
Kwa nini hukuniambia mapema kama una matatizo na baba mwenye nyumba yako? Au una mwanamke mwingine unaishi naye?
Melissa, mara ngapi nikwambie kuwa wewe upo mwenyewe sasa hivi? Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Naomba unielewe mpenzi wangu. Ni swala la muda tu. Nivumilie kidogo, nikipata nyumba tutahamia, tutaishi wote.
Sawa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Lakini usirudie tena kunileta sehemu kama hizi.
Sawa, haitajirudia hilo bibi wangu.
Afu baby, unakumbuka nilikuomba hela kufanya shopping, lakini mpaka leo hujanipa. Baby, baby,
Mpenzi wangu.
uko sawa?
Ya, niko sawa, niko sawa.
Nilikuwa nasema hivi, unakumbuka nilikuomba hela kufanya shopping? Kwa hiyo nilikuwa naomba tukitoka hapa unipitie dukani nikanunue vitu vyangu vyote ambavyo navihitaji.
Hilo sio tatizo Melissa kwangu. Nitafanya kitu chochote unachokitaka.
Basi tuondoke, maana mimi hata hizi sehemu zako sizielewi.
Sawa, ngoja nimalizie kinywaji changu tuondoke.
Sawa.
Sawa.
Babe,
Yes baby.
inakuwaje leo umenileta huku na sio kawaida yako?
Sikukwambia, unajua mjomba amekuja nyumbani na unajua hajazoea mazingira kunikutana na mwanamke, bado sijaoa. Si unajua? Alafu mimi nakungojea umalize chuo ili nikuoe.
Okay, amekuja lini?
Kaja juzi nadhani.
Okay, basi hamna shida. Nenda kaoge, mimi nipo nakusubiria. Na isitoshe nimekumisi sana.
Baby. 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 Vipi?
Naomba uniambie huyu ni nani?
Baby, mimi simjui huyu.
Mjui na inakuwaje anakutumia message hizo?
Sikia baby. Kuna rafiki yangu mmoja huwaga ananitumia hii namba kwa ajili ya kuwasiliana na mpenzi wake.
No, siwezi kukuelewa kamwe.
Please baby, hebu tumpigie simu please.
Yaani siwezi kama sikuona nikikutafuta na shida zangu. Yaani haiwezi kutokea. Hapana, siwezi, naomba niache.
Baby.
Sitaki, niache.
Shemeji, na imani hujatarajia ujio wangu sasa hivi.
Nimekuja kuomba au kumwombea Nyamiti ruksa. Kuna kiwanda kinafunguliwa, wanahitaji wafanyakazi. Hivyo nikaona Nyamiti ashai kuniambia anahitaji kazi, nikaongea naye akasema nije kumwombea kwako ruksa ya kwenda kufanya kazi.
Debora, Nyamiti mimi ni mke wangu na namjua vizuri tu. Kukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, lazima aniambie. Kwa nini aje kukuambia wewe? Ila nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa Nyamiti hawezi kufanya kazi, bado anaumwa.
Sawa shemeji, unaweza kuchukua namba yangu ya simu, akiwa tayari utanitafuta.
Yeye mwenyewe atakwambia akiwa sawa. Pia mimi nikimpa ruksa atakuja kukuambia yeye, kama alivyokuambia uje kwangu, naye basi atakufuata hivyo hivyo. Ila kuhusu swala la namba, kwa sasa naliona kama halina nafasi kwa upendo wangu. Sawa. Ila akiwa sawa tu atakufuata mwenyewe.
Basi sawa, hamna shida, mimi naenda. Nikutakia wakati mwema.
Sawa.
Habari yako wewe mzee wa zamani? Hujambo wewe?
Hivi wewe kahaba mkongwe wewe, unanitafuta nini mimi? Nimesha kukwepa sana lakini hutaki kunielewa. Nimesema sitaki mazoea na wewe.
Hii muone eti anakaza. Umeshakuwa mzee wewe na ushajichokea. Hapo ulipo hata ikipepewa na panga boy ndege haiwezi kunyanyuka. Una nini wewe mpaka nikung'ang'anie? Ulikuwa zamani, sio sasa. Upo kisebengo mkubwa wewe.
Sawa, ila mwambie mwanao popo mwenzio kwamba amwachie mwanangu, kwa sababu nyinyi si watu wazuri nyinyi.
We ishi hapo hapo, mjalana wewe. Mimi siwezi kuwatenganisha wapenda nao. Alafu mwanao ndio alompenda mwanangu. Ni wewe wa kumwambia mwanao, lakini sio mimi.
Sawa, ila nitajua mimi cha kufanya.
Usituloge tu. Na ukijichanganya huyo ensamboi wako hata mimi nitapita naye.
Ndio mpaka mimi niamue.
Kimekuramba.
Vipi? Mtu tulikuwa tunamfuata yuko hapa hapa kaka. Kwa misheni yetu inaishia hapa hapa, bila kelele, bila mbambamba. Upo?
Nipo titi.
Nakuaminia dada.
Wewe nini tena wewe hata usijali. Yaani kuhusu hilo limeisha.
Okay. Nakuelewa.
Tulia. Hizo.
Jemima.
Ndio mimi Jemima.
Jemima, ni wewe?
Ni mimi Jemima.
Ama kweli milima ikutani la binadamu tunakutana.
Ni kweli vipi lakini vipi mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mzima, ila ametoka ameenda nyumbani kwao mara moja, ila muda si mrefu anaweza akarudi.
Kaenda tu kusalimia lakini si hamna shida yoyote.
Hana shida yoyote. Vipi? Umepajuaje hapa?
Kiukweli kuna rafiki yangu alinielekeza mpaka hapa. Lakini kiufupi sio mkaaji sana, nataka niondoke, niende nyumbani. Ila kuna kiasi kidogo cha pesa nataka kuachia.
Ah, sawa.
Hii hapa.
Hizi zote za kwangu mimi.
Ndio.
Ah, asante.
Sijali.
Mwenyezi Mungu akuongezee kwenye utafutaji wako.
Nashukuru sana.
Basi sawa, sijui naweza kukusindikiza.
Hamna shida.
Ah, sawa twende.
Hello babe.
Yes, babe.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, uko poa?
Ya, niko sawa, sijui wewe.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Ah, okay. Basi uje juu hapa, nipo hapa nakusubiri. Nimekuja mtaani kwako leo.
Mbona umekuja bila taarifa babe? Kwema?
Kwema? Kwani kuna tatizo kuja mtu kwa mpenzi wake bila taarifa?
Hapana, sijamaanisha hivyo, hamna shida.
Basi sawa, mimi nipo nakusubiria hapa.
Aya, sasa umesema uko wapi?
Hapa tunapokutaniaga mpenzi wangu.
Aya babe, 2 minutes nakuja.
Okay.
Aya.
Yeah. Wow.
Miss you babe. Za kwako?
Mambo vipi?
Safi, uko sawa?
Ah, mimi niko sawa, sijui wewe.
By the way, umependeza.
Nashukuru, na wewe pia umependeza. Umewaka kama kawaida yako.
Ngoja kwanza. Ulikuwa unakuja kwangu au kuna safari zingine?
Ya, ni mguu wako huu. Nende wapi tena mimi? Eh?
Sawa babe, vipi umepata nyumba?
Ya, na ndo kitu ambacho nimekuitia hapa. Nilihitaji tuongee kitu tukiwa wote kama hivi.
Kwa hiyo tunaondoka?
No, nafikiri day after tomorrow nitakuja kukufuata.
Oh. Nimeanza.
Kwani kuna shida mpenzi wangu? Uniamini?
Nakuamini lakini mimi na hamu ya kukaa na wewe.
Usijali, nyumba nishapata, ni bado kuhamia tu. Kwa hiyo maana ni kesho kutwa nakuja kukufuata mpenzi wangu. Au ndo na hamu kiasi hiko cha kuwa na mimi? Yes, babe.
Wewe si unajua jinsi ninavyokupenda.
Ni kweli nafahamu. Hata mimi nakupenda pia. Na unalifahamu hilo.
Unaniibia bwana.
Hamna bwana.
Sawa basi tuondoke.